Yes, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Bila shaka hujambo, na kama nilivyokuambia nipo katika ukanda huu wa Ziwa Victoria, na hapa kama unavyoona ni baadhi ya vijana ambao ni wakazi wa maeneo haya hapo wamepakana na Ziwa Victoria katika wilaya hii ya Rorya mkoani Mara. Nitapiga nao story mbili tatu watuambie bwana, uwepo wa Ziwa Victoria katika maeneo haya ya Rorya kwao unawasaidia nini hasa katika kujitafutia kipato kwa namna mbalimbali. Tupige nao story mbili tatu watuambie changamoto wanazopitia katika mazingira haya, lakini pia ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha makala ya jamii kuyafahamu mengi tutakaozungumza na baadhi ya wadau hawa. Kama unavyoona ni baadhi ya vijana tu. Mambo vipi?
Safi safi.
Inakuaje?
Poa kabisa.
Misha zinaendaje?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Juma.
Saidi Juma, mkazi wa wapi?
Hapa hapa Kibuyi Center.
Uwepo wa ziwa hili Victoria katika maeneo yenu haya kwenu kama vijana unawasaidia kitu gani, au pengine una manufaa gani kwenu sisi vijana?
Kijana, manufaa ni kwamba watu tutafute, lakini sisi changamoto kubwa kwetu hapa.
Yes.
Tunatafuta vizuri, lakini kuna watu baadhi humo wanatunyang'anya samaki zetu. Hilo ndio changamoto yetu kubwa.
Anayekunyang'anya samaki ni nani sasa? Majambazi au nani?
Wale ni kama majambazi kwa sababu wanakuja wamevaa nguo za kijeshi. Wana nchi zetu tofauti kama Uganda na Kenya. Hao watu wanatunyanyasa sana.
Da, pole sana brazangu. Bila shaka hilo ni changamoto, lakini pia serikali naamini italifanyia ukarabati ili muweze kufanya shughuli zenu kwa weledi. Vipi vijana wa maeneo haya wana mwitikio hasa kutumia ziwa hili Victoria? Mimi naamini kuna samaki. Je, vijana wanatumia fursa hizi?
Tunavua kidogo kidogo, lakini sio kama mara ya mwanzo kabisa tulivyokuwa tunavua. Changamoto kubwa ndio imetuumiza, angalau kama tunavua, lakini changamoto kubwa inatuumiza. Ina maana kipato kile sasa hatufiki nacho.
Nje ya changamoto hiyo pengine ya kunyang'anywa samaki, ile changamoto ambayo inawakabili nyewe kama vijana ni ipi?
Hatuna vitendea kazi zaidi. Serikali tusaidie kwa vitendea kazi.
Na moja ya changamoto ambayo wanakutana nayo ni uhaba wa vitendea kazi. Bila shaka mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV umeipata hiyo, lakini pia naamini hata serikali imelipata hilo. Vijana wanahitaji uwezeshwaji wa vitendea kazi ili kufanya kazi zao kwa uweledi mkubwa kabisa. Bila shaka kupitia hayo tutaweza kuyafahamu. Labda kwako wewe pengine wawekezaji wa maeneo haya ni nyie tu ambao mnafanya kazi au pia kuna wawekezaji ambao wanaendelea kuvua samaki, lakini pia inakuwa pia hata ni fursa kwa wilaya kiujumla?
Kuna wengine ni wengi wao tupo, lakini sasa kwa sisi vijana ni kama sisi, baadhi ya wengine wako huko. Sasa vitendea kazi ndio vinatupungua kama kwetu sisi vijana. Sasa unaona kijana kama huyo hana kitendea kazi na hatimaye naye anataka atafute umo apate. Kijana kama mimi nina vitendea kazi, baadhi ya vingine vinanipungua. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo hapa kwetu.
Nilipofika hapa baadhi nimeona tuseme hizi ni boti ambazo zimetengenezewa kwa mbao. Vipi zina umahiri gani, kwa sababu na mnatembea kwenye maji na maji hayo yana kina kirefu?
Sasa ina maana kutengeneza hizi boti hatuna uwezo wa kununua fiber.
Yes.
Ndio maana tukatengeneza hizi boti ili tuwe tunajibidi kidogo kidogo, lakini naona zinafaa nazo.
Yes.
Hizi zinafaa kulingana na utafutaji wetu, zinatupeleka tunarudi. Hatuoni madhara yake. Kuzama ni kawaida, lakini utambue hilo.
Sasa ikitokea pengine imepata hitilafu, imepasuka mkiwa huko katikati, pia inaweza kuwa ni kama ni sehemu ya ajali. Mnafanyeje sasa inapotokea tatizo huko, kwa sababu inaweza kuwa hata ni usiku, mnafanyeje sasa nyie kama wenyeji wapo?
Hatuna buzi ya kufanya, utakabiliana tu na kifo, kwa sababu tuna maboya, tutavaa maboya. Ukishindwa basi bahati mbaya unaenda.
Naam, shukrani sana. Nimeongea na mmoja wa brother hapa, ameweza kuyasikia mawili matatu anayozungumza kuhusu yake, lakini jambo la msingi ameomba serikali iweze kuwasaidia vitendea kazi katika shughuli hizi za ujasiriamali katika swala zima la uvuvi. Tutaendelea kupiga nao story mbili tatu, ungana nami, mimi ni Prince Emma uweze kuyafahamu mengi.
Naitwa Godfrey Philip Bwathondi, ni afisa uvuvi wilaya ya Rorya. Wilaya yetu ina asilimia 77.6 ya ziwa, ambao ni eneo kubwa sana la ziwa. Hivyo tuna uwekezaji. Kwanza kuna wavuvi wanaovua kwenye mavuvi asilia na tuna wawekezaji wanaofuga samaki kwa kutumia njia mbalimbali, ikiwemo njia ya vizimba kama mlivyoona na ikiwepo njia ya kuchimba mabwawa kama mlivyoona. Na tukiangalia hapa wilayani kwetu tuna wawekezaji wanaowekeza kwa njia ya vizimba ambao wapatao watatu. Hivyo eneo ni kubwa, wawekezaji bado ni wachache. Kwa hiyo kama kuna mtu ana uwezo wa kuwekeza kwa njia ya vizimba, tunamkaribisha katika wilaya yetu ya Rorya Aweze kuwekeza. Kwanza samaki ina faida nyingi sana. Samaki ina faida, kwanza ni chakula bora, pili ni zao la kibiashara ambalo linatumika sehemu mbalimbali kama chakula, na mazao yake mengine yanatumika kama dawa na vitu vingine.
Mambo vipi?
Poa poa kaka.
Inakuaje?
Safi kabisa.
Maisha zinaendaje?
Bomba kabisa.
Umejiandaje leo kuna mechi ya Yanga, umejiandaje?
Nimejiandaa vyema kwenda kuiangalia Simba.
Wewe mshabiki wa timu gani? Mshabiki wa Simba. Vipi leo utaenda kuangalia Yanga au una bifu?
Sasa bila kumwangalia mshabiki wako utawezaje kutambua makosa yake? Kwa hiyo ili mchambue lazima niende kwanza nimwangalie na niweze kumjaji.
Yes. Fresh. Tuko hapa katika maeneo ya Ziwa Victoria. Bila shaka pia wewe ni mwenyeji wa maeneo haya. Uwepo wa ziwa hili Victoria kwako wewe unalizungumziaje?
Uwepo wa Ziwa Victoria kwanza umetusaidia katika kipato kikubwa, unatusaidia katika shughuli zetu ndogo ndogo na kubwa kubwa. Hivyo tunasaidiwa katika kujikimu katika maisha,
Ni kwa namna gani ziwa hili Victoria na kusaidia wewe kujikimu katika maisha yako?
kiuvuvi, usafiri,
Kingine? Usafiri hapo sijakuelewa, unazungumzia usafiri pengine, hebu tuelekeze hapo katika usafiri.
si chanzo cha mapato hicho. Kwa hiyo uwepo wa ziwa unasaidia mimi kuingiza kipato. Kwa hiyo natengeneza vifaa vyangu vinasafirisha watu, napata kipato.
Naam, shukrani sana. Tumepata kitu hapo wana uwepo wa Ziwa Victoria, vijana wa hapa wanapata kipato kwa kupitia njia hizo mbili, pengine uvuvi na usafiri. Labda tuzungumzie kidogo nje ya vitu hivyo, utalii. Nyie kama wenyeji wa hapa mnatumiaje Ziwa Victoria hili kwenye sekta ya utalii tunapozungumzia utalii?
Ziwa Victoria hii tuna utalii wa ndani kama sisi wenyewe tukijisikia kuna siku tunachukuana, tunaenda kutalii katika visiwa vyetu kama hivyo unavyoviona mbele yetu hapo, basi tunaviangalia, tuna enjoy.
Na kwako wewe ambao kwa mtu ambaye pengine yuko mbali, rafiki yako, ndugu yako ambaye pengine hajawahi kufika hata kuona Ziwa Victoria hili akaenjoy, akatabasamu, unamwambia kitu gani?
Namkaribisha sana. Karibu sana Ziwa Victoria, karibu sana, tunakukaribisha sana.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, kama nilivyokuambia nipo katika ukanda huu wa Ziwa Victoria. Tutaendelea kuzungumza na kuyafahamu mengi ambayo yanaendelea katika ukanda huu, lakini pia ni kwasi uendelee kufuatia Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.